Shule ya lazima. Na sianzishi mimi, alianzisha Mungu mwaka 1100 kabla ya Kristo. Samueli akawa ndio mkuu wa vyuo wa kwanza na mwasisi wa vyuo vya Biblia vikiitwa vyuo vya manabii wakati. Kwa hiyo swala la vyuo lina zaidi ya miaka 3000 duniani. Afu muhuni mkubwa tu baada ya kushiba anasema mimi Bwana amenizuia kwenda vyuo, amesema atanifundisha. Ndugu ya wezi kuamini kabisa kama huyu mtu anaelewa anakotoka. La tisa, maadili kuporomoka, moral declination. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kuporomoka kwa maadili. Hasa maadili hapa yameporomoka aina zote. Maadili aina zote. Na tuna aina kuu mbili za maadili. Aina kuu mbili. Ya kwanza tuna maadili ya ulimwengu ya kawaida, world ethics, world morals, ambayo yako yasiyofaa na yanayofaa. Kwa hiyo hata maadili ya kawaida ya ulimwengu yameporomoka. Namna ya kulea watoto, namna ya kufundisha watoto majumbani, ile ya kawaida kabisa waliofanya babu zetu, kukaa na mtoto, kumfundisha kupika, kumfundisha kazi za nyumbani, ile ya kawaida, kumfundisha table manners, namna ya kukaa mezani mtoto. Watoto leo hawajui hata jinsi ya kukaa mezani, namna ya kupokea wageni wakiingia ndani. Yaani watoto leo ni shaka baga. Anaweza mgeni anaingia, vitoto vipo vyenyewe ndio vinakalia kiti, alafu mama anakiambia pisha mgeni, staki. Na mama anasema mwacheni, tuletee kiti kingine. Hayo ni maangamizi. Hayo yamekuwa sasa ni ya kawaida. Na ukiongea hayo anasema ah, mzee ametukumbusha mbali. Wengi sasa wanapigia sasa, mzee nashukuru unatukumbusha mbali bwana, mambo haya hatujawahi kuyasikia miaka mingi aise. Yaani anakwambia kwa mshangao na bila yeye kubadilika. Maana we are almost at a point of no return. Yaani anaona sasa ataanzia wapi kubadilika. Maadili ya kawaida, maadili ya kijana mvulana katika familia yako, mafundisho. Yeye lazima akae na baba amweleze kama mwanaume anatakiwa aweje kama mwanaume. Hakuna mambo hayo. Binti, yani hakuna mama anayekaa na binti mpaka nyinyi hapa mnaniangalia kwa huruma. Hamjui kukaa na binti zenu, kuongea nayo yale ya kawaida ya nyumbani, ya kupenda ndugu, kuheshimu ndugu, kujali ndugu, yale ya undugu wenyewe. Na ndio maana unakuta hata watu nguvu ya undugu imekuwa dhaifu. Tunatambuana kwenye matatizo, amefiwa, twende, lakini ile closeness ya kwamba hawa ni ndugu kweli kweli haipo. Kwenye harusi, basi tutakuchangia, ni mdogo wake, tutakuchangia kwa nao, tutakuchangia. Haikuwa hivyo zamani. Kama anaoa mmoja kwenye familia, familia hiyo lazima itakaa, halafu na itahakikisha kama ni mahari inatafutwa, inalipwa. Leo unaweza kukuta kijana anatoka jasho la mahari ndogo tu milioni 2, lakini ana wadogo zake, ana kaka zake, ana baba wakubwa, ana baba wadogo, na wengine wana hali nzuri, hawana habari. Culture is at a crossroad. Dr. Jeremiah ameandika kitabu ninacho kikubwa kinasema Culture is at a Crossroads. Yani maadili yako wapi? Njia panda. Maadili yako njia panda. Ni shida, si kwa waliookoka, si kwa wasiookoka. Maadili ya kawaida tu.
Namna ya usafi wa nyumbani, unaweza ukashangaa, unaingia kwenye nyumba ya mpendwa utaona maajabu kabisa, maana hakuandaliwa, hajui vikombe vinakaa wapi, viatu vinakaa wapi, mafagio yanakaa wapi. Yaani ukiingia chumbani ndio maajabu. Unaweza ukafikiri hapa kuna binadamu au wanyama fulani hivi wasio na akili ndio huwa wanalala kwenye hicho kitanda, kwa vile tu kitanda sasa ni siri ya watu, lakini kuna maajabu. Na wanaume wa leo wengi wanaona ngakakuona yule mnyama yule ngakakuona. Ila sasa na yeye mwanaume kwa kuwa hajaandaliwa, hajui viwango, kwa hiyo anakuwa anaona hiyo ndio yenyewe. Unajua, yani mtoto asiyetembea anadhani mama yake ndio anajua kupika kuliko wanawake wote. Hata kama kila tumbo linaunguruma nduru, atamsifu mama yake, maana hajui vibichi wala vilivyoungulia wala zilivyoiva, maana amekula vya mama yake toka kuzaliwa. Siku akienda hotelini ndipo mtaona shughuli. Jamani, mnanisikia? Kwa hiyo sasa liko tatizo hilo, na kijana naye kama amelelewa katika nyumba ambayo mambo yako shakarabaga, sasa anakuja kumwoa binti naye shakarabaga, wanakwenda hivyo hivyo. Wewe unaweza ukaangalia tu hata namna wanavyotembea waliooana, utaelewa hawa wote hawakulelewa. Yaani hata humu tunaona mnamaliza kufungisha ndoa, alafu kaa wiki ile ya siku ya kwanza utakuta anajitahidi tahidi, twende mama, twende, anamshikashika, maana anakuja kusalimia. Sasa kaa baada ya mwezi, yaani huwezi kuona, unaweza ukafikiri bado bachela, huwezi kuona na mke wake, anaweza ukafikiri bado bachela. Yaani mpaka watu ni wapendwa humu humu, lakini wanaulizana hivi mke wa fulani ni nani? Yaani ukiona watu wanaulizana mke wa fulani ni nani, ujue hiyo ndoa iko shimoni. Jamani, mnanielewa? Lakini si ukweli mtupu. Kwani unahitaji ukweli kunong'ona? Very clean. Yaani ni mbumbumbu au mbumbumbu, ni double mbumbumbu. Shughuli ngumu kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli wengi hata maana ya ndoa hawaijui. Hata raha ya ndoa, ukisema ndoa raha, anasema Samia! Lakini ukimwambia hebu niorodheshe mambo 10 ambayo ndiyo raha ya ndoa, hana hata limoja. Sasa unajua Mungu alisema heri kuwa wawili kuliko mmoja. Sasa umetoka kwenye mada, nataka kueleze. Jamani, si kweli? Si leo nafundisha. Jamani, si kweli? Sasa hiyo ni maadili gani jamani? Ya kawaida. Yaani ya kawaida yameporomoka. Lugha huko mitaani haipo. Heshima huko mitaani haipo. Asante kwa Yesu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu hayati tutamkumbuka kwa mengi. Na moja pia, mojawapo pia ni la kurudisha heshima. Watu walishakuwa hawatambui hata mzee na mdogo. Anasukuma tu kwenye foleni, mkubwa anasukuma tu, si ndio? Lakini amerudisha heshima. Walau hata kwenye gari watu wanakumbuka, wakimwona mzee wanampisha. Ilishaisha hata ya kupisha watu kwenye magari. Atatetemeka mzee mpaka jasho jembamba, inabidi akae katikati ya gari. Vijana wapo tu wamekalia viti na wanaongea tu, wanapiga simu tu. Rais Magufuli atakumbukwa kwa mengi mengi sana. Kwa mtu ambaye ni genuine kwenye moyo wako, huwezi kuacha kuyaona mema aliyo yafanya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lazima uwe na tatizo kubwa sana. Strengths zinazidi weakness. Amen. Amina. He is a giant, that man. No way out. Naongea kama mchungaji tu, siko kwenye political arena. Kama mchungaji tu, kama raia tu ambaye nimekuweko katika uongozi wake. Amina jamani. Kwa hiyo nina haki ya kusema niliyoguswa nayo. Jamani, amina. Na hilo ni moja, ni mengi, lakini kweli yalipotea. Yalipotea. Sasa unakwenda hospitali akiona mzee, wapishe wazee, wajawazito, wapishe. Kwani watu walikuwa wanajua hata mjamzito. Ilirudi kama wakati wa Bethlehemu Yesu anapozaliwa. Mpaka inabidi aende kwenye holi la ng'ombe. Jinsi watu walivyokuwa wameharibika kimaadili, waliharibika mpaka watambui mjamzito, hata pa kujifungulia walau koridoni hakuna.